Wetangula, Mheshimiwa Wetangula, Wetangula, tunakuomba mara ya mwisho ya kwamba unaweza cheza na kila mtu, cheza na Mudavadi, cheza na Atwoli, cheza na kila mtu, lakini super governor, kiongozi Simba mwenyewe George Natembeya, chunga sana, chunga sana, chunga sana, chunga, guza kila mtu, lakini Natembeya ukiguza, tunakuja Karen kwanza, tunakusalamia.
Yes. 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 Siguza huyo. Siguza huyo. Siguza Natembeya. Asijaribu. Wewe.
Tukitoka Karen tunaenda kule Kabuchai tunakusalamia.
Kabisa.
Then tunakuambia kwamba Natembeya ndio baba yetu na huyu ndio kiongozi ambaye tunatambua sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, jana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central 2020.
Ndio mheshimiwa, ndio mheshimiwa. Mheshimiwa, mheshimiwa,
Thank you.
Inshallah baba.
Haya, mimi nataka kuzungumza mambo ya uchaguzi wa urais mwaka 2027.
Kabisa.
Na naomba wacha nikuwe ukabila kwa sababu Gachagua ndiyo mkabila mkubwa.
Kabisa.
Na hii nataka kuweka wazi ya kwamba mimi na Gachagua ni kama mafuta na maji.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu hatuwezi chagua Kalonzo ili Gachagua afaidike.
Yes. Kweli.
Hatuwezi chagua Kalonzo ili Gachagua apewe 50% ya serikali.
Kabisa. Mwezi.
Haiwezekani.
Kabisa.
Hii haiwezekani.
Mwezi.
Haiwezi.
Haitaweza.
Therefore nataka kusema hivi. Nataka kuambia Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, wote mkae pamoja, mtafuta kina Peter Munya chini ya uongozi wa Uhuru Kenyatta Muigai, tutengeneze taifa la Kenya.
Esi. Hapo sawa.
Kabisa.
Kwa sababu ajenda ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi ni kubadilisha taifa la Kenya. Ajenda ya Jimmy Wanjigi akizungumza ni tatizo ambayo deni ambayo tunakopa usiku na mchana. So Jimmy Wanjigi ako na formula ya kukomesha madeni ya kukopwa kiolela.
Kabisa.
So uchaguzi ambao tunataka kufanya 2027 ni uchaguzi ya kufaidika ama kufaidi wananchi. Mheshimiwa Matiang'i amejulikana na kazi. Matiang'i sio mtu ya pang'ang'a. Matiang'i ni mtu ya kupanga maneno. Akiamua ya kwamba tunavunja hii ndio hii bwana hiyo faidike, Matiang'i atafanya. Matiang'i kuna siku moja aliambia mkuu wa shule ya kwamba wewe kama principal unang'ang'ana kununua basi lakini wanafunzi wanalala mahali pabaya. Huyu ni Matiang'i. So Matiang'i ako na mpango na taifa la Kenya. Natembeya kuna mpango taifa la Kenya.
Kabisa.
So lazima tufanye siasa ya kutufaidi. Tuache kufanya siasa mimi ni Mkalenjin, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkikuyu. Therefore nataka kuambia Gachagua, maybe unaweza pata kiti ama 50% mbinguni, lakini si hapa duniani.
Kabisa mheshimiwa. Kabisa mheshimiwa. Mheshimiwa kabisa.
Kwa sababu uchaguzi, hatuendi uchaguzi kwa sababu mimi Mkikuyu, kiongozi wa Mkikuyu nipewe cheo. Hatuendi uchaguzi kwa sababu mimi Mjaluo, mimi nipewe share yangu. Tunaenda uchaguzi kwa ajili ya taifa la Kenya, kaunti zote 47.
Kabisa mheshimiwa.
So wewe kutambia wewe mtu mmoja ati mimi Gachagua Kalonzo nitafanya kuwe president ili mimi nichukue 50%. Kama Gachagua na mimi anaweza fanya Kalonzo president, kwa nini hakujiokoa yeye kama Gachagua wakati alikuwa anampichiwa? Si angejiokoa?
Angejiokoa.
Kama Kalonzo na Gachagua na mimi anaweza fanya Kalonzo kuwe president, kwa nini hakujiokoa wakati impeachment ambayo ilitolewa?
Ameshindwa mheshimiwa.
So kama amejishindwa kujinasuru kwa mkono ya William Ruto, sasa atafanya Kalonzo kuwa president?
Mheshimiwa. Hawezi.
Atafanya Kalonzo kuwa president?
Hawezi.
Si ni sisi ndio wenye kura? Na sisi tumeamua ni Matiang'i. Sisi tumeamua ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Matiang'i.
Sisi tumeamua ni Natembeya. Sisi tumeamua na Uhuru Kenyatta. So sisi tunafuata mtindo ya former president Uhuru Kenyatta.
Vizuri.
Kwa sababu Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa kwanza kuleta Beyond Zero chini ya uongozi wake, kusanya pesa ya kushughulikia masuala ya sukari. Huyo ni Uhuru Kenyatta. Jambo la pili, Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa kwanza kuleta Linda Mama. Linda Mama ilikuwa inaletwa kufaidi wananchi, haikuletwa kwa sababu ya mambo ya kufanya Wakenya wafanye nini, wasafa. So Linda Mama ililetwa kwa ajili sisi maskini tufaidike.
Kabisa.
So hiyo ndio uongozi ambao tunatafuta. Hatutafuti uongozi kwa sababu mimi mjukuu wa bunduki nikipewa pale naanza kukula wananchi. Ati mimi mjukuu wa bunduki nikipewa pale sasa ninagawa serikali.
Ni ukweli ni ukweli mheshimiwa.
Tunasema ya kwamba 2027, sawa mheshimiwa, 2027 tunasema hivi, uchaguzi ambao tunafanya Kenya, tunafanya kwa ajili ya misingi ya kubadilisha maisha ya wananchi.
Ni ukweli mheshimiwa. Kabisa. Wendo mwesh, wendo mwesh.
Na ndio maana nasema hivi, mimi nataka kuambia Mheshimiwa Matiang'i, wakati mimi nitakuwa bungeni kama mbunge wa Embakasi Central, sitakubali jambo lolote ya kuongwa mimi.
Wendo mwesh. Mimi nasimama Rangwe. Kweli mwesh.
Sitakubali jambo lolote ya kufanya biashara ambayo haifai. Therefore, nataka kuambia Mheshimiwa Matiang'i, tunatambua uwepo wako. Wakati ulikuwa waziri wa elimu, tuliona yale ambayo ulifanya, tuliona jinsi ulinyorosha masuala ya ulinzi wa taifa la Kenya. Ni mara ya kwanza, mimi narudia, ni mara ya kwanza North Eastern ilikuwa na usalama chini ya nani? Mheshimiwa Fred Matiang'i.
Yangi.
Kwa sababu Matiang'i aliambia chief, kabla nikuje nipate wananchi wameuliwa, wewe mwenyewe nihakikishe umeuliwa na hao jangili. Kwa sababu hakuna jinsi chief ako hai na wananchi wanauliwa. Inamaanisha kwamba huyu chief anajua wenye wanafanya nini, wanaua wananchi.
Hata mimba ya watoto.
Kwa sababu Matiang'i, mambo ya mimba ya watoto. Huyu ndio watu walikuwa wanasema kwamba ukigusa mwanafunzi umegusa nani? Matiang'i. Kwa sababu Matiang'i alikaa kidete akasema kwamba mambo ya mimba ya kiolela lazima ikomeshwe. Mambo ya hizi mtihani lazima ikomeshwe. Matiang'i huyu mmoja akaleta kitu kinaitwa NEMIS number ili tujue idadi ya wanafunzi, tujue idadi ya mashule, kwa sababu tukituma shule Mjukuu wa Bunduki Primary, tunajua kwamba Mjukuu wa Bunduki Primary tuko watoto 2000 na hao ndio watoto wanatufanya nini, inatumwa pesa. Sasa hivi tunapigiwa story ati kuna bilioni 100 inapotea shule, si inapotea kwa tumbo ya wanaume? Si NEMIS number ililetwa na Matiang'i? Kwa nini wamehack NEMIS number sasa wanatuwalaghai? Ndio maana tunasema the best man Matiang'i Natembeya Jimmy Wanjigi. Therefore tunataka kusema hivi, wewe Mkenya, mtu mwanasiasa wote asikuweke kando ya kwamba wewe Mjaluo atipigania.
Yes.
Pigana kwa maisha yako, pigania kwa maisha yako, na upigana kwa haki yako. Mtu asikudanganye, oh, mimi Mluya, wewe unipiganie. Hakuna mambo ya Luya. Akiingia serikali anaangalia tumbo yake. Tuko na viongozi. Hii inasema Mount Kenya hakuna watu wabaya. Mtu mbaya tu Mkikuyu mmoja tu ndiye anatusumbua Kenya hii. Ni Gachagua tu.
Sawa.
Wakikuyu wanabaki wote ni wasawa.
Ni sawa.
So mtu asikwambie sio Wakikuyu ni wabaya, hakuna Mkikuyu mbaya, mmoja tu huyu ambaye tujue hata damu yake inatoka wapi.
Hakuna kitu mbaya, ni mmoja. No free.
Huyu tu ndiye anatusumbua Kenya hii.
Koti kubwa watu wazuri sana.
So nataka kusema hivi.
Hata bibi yangu mwingine ni Mkikuyu.
Sawa no, sawa mheshimiwa. So tunataka kusema hivi ya kwamba uchaguzi wa 2027, nataka kuambia jamii wote wa Kenya tuangalie Matiang'i pamoja, wakae na mheshimiwa Peter Munya, wakae na mheshimiwa Natembeya, wakae na mheshimiwa Super, yaani kiongozi ambaye anajua masuala ya uchumi ya taifa la Kenya, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Kabisa.
Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Na hii nataka kuambia, nataka kutuma ujumbe kwa Jimmy Wanjigi. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, sisi kama vijana wadogo tumekusikiza kwa TV na tumekuona.
Amen.
Sasa tunasema ya kwamba kuja kwa ground Jimmy Wanjigi. Kuja kwa ground Mheshimiwa Jimmy Wanjigi.
Karando, hakuna karando kwa.
Kwa sababu idea yako ni nzuri. Sasa tunataka ukuje kwa ground uongeleshe wananchi ili wananchi wakubali wanunue sera yako.
Amen.
Ya mwisho, Matiang'i usipangwe na mtu wowote. Usipangwe Matiang'i. Usipangwe. Usijaribu kupangwa. Sisi Kenya tunachukia kama wananchi, tunachukia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Hiyo ni kweli. Hiyo tunachukia Mheshimiwa Matiang'i.
Kweli. Kweli Gachagua aende huko.
Kwa sababu Gachagua anatuambia Matiang'i mbaya, Natembeya mbaya, sijui nani mbaya, kwa sababu interest yake. Na hiyo tunataka kuambia Kalonzo, kama kuna ndoto ya kusimama, tafadhali Mheshimiwa Kalonzo, enda utafute kiti ya Kitui gubernatorial 2027. Hiyo ni yako.
Umemaliza?
Hiyo ni governor, hii tunakupea.
Utaanguka tena, utaanguka.
Lakini mambo ya president, my friend, hakuna kitu kama hiyo. Nikimalizia niseme kwamba Wetangula, Mheshimiwa Wetangula, Wetangula, tunakuomba mara ya mwisho ya kwamba unaweza cheza na kila mtu, cheza na Mudavadi, cheza na Atwoli, cheza na kila mtu, lakini super governor Kiongozi Simba mwenyewe George Natembeya, chunga sana, chunga sana, chunga sana, chunga, guza kila mtu, lakini Natembeya ukiguza, tunakuja Karen kwanza tunakusalamia.
Yes. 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 Sikuze huyo. Sikuze huyo. Sikuze Natembeya. Wewe.
Tukitoka Karen tunaenda kule Kabuchai tunakusalamia.
Kabisa.
Then tunakuambia kwamba Natembeya ndio baba yetu na huyu ndio kiongozi ambaye tunatambua. Jambo la mwisho kabisa, nataka kuambia Uhuru Kenyatta bila uoga, baba yangu, ya kwamba lazima tutoe baadhi ya viongozi katika kwenye chama cha Jubilee.
Yes. Yes.
Kabisa.
Wamekuwa cartel, wamekuwa conman, wamekuwa wakora, na wakikuwa hapo wata blackmail Matiang'i kwa sababu ajenda yao ni fiche.
Kweli.
Mchana wako na Uhuru, usiku wako na Ruto. Hiyo hatuwezi kubali. Lazima tuweke nyumba yetu vizuri, ifaguliwe viongozi ambao ni wakora kwa Jubilee, watolewe, turudishe au viongozi ambao wanataka sawa.
Waende.
Nataka kuambia Mheshimiwa Matiang'i ya kwamba tunakupenda, lakini kwa hiyo chama chetu cha Jubilee, mimi nimekaa hapo muda mrefu, kuna baadhi ya viongozi wanasema tuambie Uhuru Kenyatta aite kongamano ya vijana, sisi tuondoe viongozi wa fisadi kwa chama waende, tubaki na chama yetu. So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi kama kijana yako nimejua cartel ambao kwa hii kujie chama na hao cartel lazima iondolewe kabisa.
Na waende.
So tunasema cartel wafanye nini? Waende. Wawache Jubilee kwa mikono ya nani? Fred Matiang'i na Uhuru Kenyatta Muigai, kwa sababu tunataka vijana wasikizwe kwa chama, vijana wapewe nafasi yao.
Mungu Kenyatta. Amen.
Hiyo ndio msimamo yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Hey.
Hatutakubali wakora, watapeli, wakorofi, waizi kwa chama cha Jubilee.
Kabisa.
Nikimalizia, Nakuru County. Watu wa Nakuru County, ile Tabora munaona, Modern Market munaona, hospitali munaona, hiyo Nakuru kupewa jina kama city ilikuwa imegharimu Mheshimiwa Lee Kinyanjui.
Yes. Kabisa.
Huyu mama moja huyu Susan Kihika, leo hii amegeuza Nakuru imekuwa kama msitu.
Gavana.
Sasa hii Nakuru huwezi sema ni city. Sasa mama kama anapata mimba amepata Kenya, anaenda kuzaa Amerika.
Kwenda huko Kiga.
Hiyo ni haki kweli?
Hapana, haki.
Hiyo ni haki? Hiyo ni haki jamani. Hiyo ni haki. Therefore nasema hivi, gavana ambaye alifanya kazi ambayo tuliona Nakuru County ni Mheshimiwa Lee Kinyanjui.
Yes.
Na tunataka kuambia Lee Kinyanjui, usitishwe. Tumejua kwamba wale wa gavana wa UDA walikuwa wakora. Therefore nasema kwamba gavana wa Nakuru County, Nakuru City, yule mtu ambaye atarudisha Nakuru kwa heshima, tunaambia Mheshimiwa Lee Kinyanjui, shikana na Keroche umalize tamu yako, panga Nakuru, kisha Keroche achukue 2032.
Kabisa.
Tunasema Lee Kinyanjui ndio dawa ya Nakuru na ndio kiongozi ambaye mumesema Kasipul. Kasipul mko ndani. Kasipul oye! Kasipul oye! Kasipul oye! Mbunge ni nani? Mbunge ni nani? Mbunge ni nani? Mbunge ni nani? Wacha tumwimbie Tete birthday.
Hey,
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Aroko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tete. Happy birthday to you. Tunasema hivi, watu wa Kasipul, msikubali kuchagua mtoto wa nyoka.
yes. Yes.
Mtoto wa nyoka ni nyoka. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Tunasema mbunge wa Kasipul ni Honorable Philip Aroko. Huyo ndio mbunge wetu.
Huo ndio mbunge wetu.
Hatutaki mtoto wa nyoka. Aroko, huyo ndio mbunge wetu. Asanteni sana.
Niekee. Siku zote.